Siwezi kulalamika, siwezi kulalamika.
Shout out to Lopez kwenye mdundo, lakini vocal ni za kwake Rahim Rafiki, straight kutokea Keko mpaka Malmo Sweden. Umesikiliza hapo Lalamika kwenye music phase ya kwanza kama track ya mwisho kutokea kwake DJ Sub Zero. So S slash show kwake bana, leo Jumatano anatusogeza ama anafungua hizi vibes and grooves kupitia muziki wa rap, na hiyo track ya kwake Rahim Rafiki ni kama inspiration kwa watu wote ambao naweza nikasema kuanzia magetoni kwenda mpaka maeneo mengine yote. So this goes out kwa wale wote ambao wanapenda sana kulalamika. In case unalalamika na hauchukui hatua kwenye kile ambacho unakifanya, trust me or not, utaendelea kupiga story hapo hapo, utaendelea kuzungumza hivyo hivyo. Kuna kauli moja, msemo mmoja, wazungu anakuambia less excuse, less execution. I mean more execution, less excuse, more execution. The more ambavyo unakuwa na visingizio vichache, basi utafanya zaidi. Na bahati mbaya zaidi kwenye visingizio ama kwenye excuse, kila hoja ambayo unakuta unajiambia, mwisho wa siku unakuta ina mashiko. Yaani ukiwa unataka kufanya jambo alafu kuna nafsi fulani ya kutaka kutokulifanya na kuja kukwambia, vigezo ambavyo huwa vipo ama sababu ambazo huwa zipo zote ukizipima unakuta ni kwamba ni sababu ambazo zina mashiko.
Yeah.
Maybe ulipewa task fulani, kuna kazi ambayo ulikuwa unapaswa kuweza kuifanya uikamilishe. Ukijipatia kisingizio kwamba leo najisikia kama kichwa kinaumauma hivi, basi nitafanya kesho. Yaani ukipima sababu utakuta iko sawa.
Oh.
Toka kwenye ugonjwa, hata kwenye sababu zingine tu hizi, sema kesho na muda kuanzia muda fulani mpaka muda fulani naweza nitafanya.
Tafanya.
Yaani ukiwa unajipatia hizo sababu always ukija kuzipima unagundua kwamba ni kama huwa zina mashiko muda wote. So ni kama Rahim Rafiki anatukumbusha bana ile speech ya kwake Jay-Z kwenye tuzo za Grammy ilikuwa ni mwaka 2024 wakati anapokea tuzo ya Dr. Dre Global Impact Award, ambapo alisema kwamba kwenye maisha unapaswa kuendelea kufanya, usiache kufanya mpaka pale ambapo watakupatia heshima ambayo wewe ulikuwepo unahitaji, lakini pia utapata yale majina yote ambayo ulikuwa unahitaji kuweza kuitwa.
Yeah.
Just in life, you got to keep showing up. Just keep showing up. Forget the Grammys. You got to keep showing up until they give you all those accolades you feel you deserve. Until they call you chairman, until they call you a genius, until they call you the greatest of all time. You feel me?
Sovu bana, wakati akipokea tuzo yake mwaka 2024 kupitia ni tuzo za Grammy. So S slash show kwake DJ Sub Zero umesikiliza hapo bana, Lalamika ya mwisho kutokea kwake Rahim Rafiki. Inapatikana kupitia majukwaa yote ambayo yanatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza muziki. Go and check it out, tuendelee kuenjoy muziki mzuri kutokea kwake. The last time kabla ya Lalamika aliweza kuteam up pamoja na Father Country Wiz, lakini pia G Nako aliweza kuhusika dude fulani hivi linaitwa Ijumaa. Inawahusu wale wote ambao ni tusemeje, Bata boys and girls, dude fulani hivi la kupati. Tunafahamu Ijumaa ikifika shughuli namna ambavyo zinakuwa always.
Yeah.
Yes, ndo kitu ambacho Rahim alikuwa anakifanya. Subway, thank you brother.